Ndugu watazamaji wa Mwanga TV, kama tulikuwa tunafuatana wote kwa pamoja, ndipo utaanza kugundua kwamba hesabu ni rahisi na hapaswi mtu yoyote kukosa hesabu hata awe wa namna gani. Tutazame maswali ya kubadili desimali kuwa asilimia. Ni maswali marahisi. Labda swali letu la kwanza linasema badili 0.04 kuwa asilimia. Swali letu ndio liko hivi. Yaani cha kufanya unakuja kwenye kazi, unaandika namba yako kama kawaida, desimali 04. Tulishasema kama ulikuwa unafuatilia vizuri wakati wa kuzidisha, asilimia ni kitu chenye asili ya 100, ina maana tutazidisha mara 100. Na kuzidisha namba yoyote, kuzidisha desimali, kuzidisha kwa 10 au kwa 100 ni kurusha ile desimali mara, kama ni kwa 10 ni mara moja, kama ni kwa 100 ni mara mbili. Kwa hiyo vitu vyenye asili ya 100 ni mara mbili. Kwa hiyo tutarusha desimali yetu mara moja, mbili. Desimali itakaa hapa, namba yetu itakuwa ni 004. Kwa hiyo ile asilimia maana yake ni kuwa na kitu cha namna hii, ndio maana ya asilimia. Kwa hiyo hii tukishazidisha kwa 100 ni kutoa tu ile namba desimali kuivusha mara mbili. Ikishakaa namna hii, badala ya kuandika desimali tunachora ile asilimia. Tulishasema sifuri kabla ya namba hazina kazi. Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni 4%. Hapo tuangalie tena swali la pili ili muweze kutoa mazoezi kadri uwezavyo. Tunabadili 8.45 kuwa asilimia. Ukishakuta namba yako namna hii, cha kufanya ni kuandika ile namba tu 8.45 mara 100. 100 sio mpaka uzidishe, ni unavusha ile desimali mara mbili, mara moja, mara ya pili hapo. Kwa hiyo namba yetu tutaiandika kwa mara nyingine 4 5 asilimia. Tayari jibu ni 8 4 5 asilimia. Kwa namna hii mwanafunzi kukosa ni vigumu kabisa kabisa kabisa. Tuangalie tena jinsi gani ya kubadili sasa asilimia kuwa desimali. Tunaenda pamoja, lakini mtazamaji, na kushauri utoe maswali mengi mengi kwa mwanao ili aweze kubadili desimali kuwa asilimia na asilimia kuwa desimali. Tunafanya namna hii. Swali letu la tatu, badili 1% kuwa desimali. Kwa hiyo tunachofanya tunaandika ile moja bila kuwa na desimali, tunaigawanya kwa 100. Hatuna haja ya kugawa namba kwa 100. Tunachosema, tulisema mwanzoni kwamba namba zote mwishoni kuna desimali. Kwa hiyo tutaweka desimali hapa, tutairudi mara mbili, moja, mbili. Desimali itawepo mahali hapa. Ina maana hapa ambapo hamna namba tutaongeza sifuri, na hakuna desimali utakayoisoma bila kuweka sifuri mwishoni. Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni 0.01. Kwa hiyo tayari jibu letu ni 0.01. Wazazi, kwa namna hii kwa kweli mtakuwa hamtendei haki taifa kama mtashindwa kuwafundisha watoto kubadili asilimia kuwa desimali. Labda swali letu la nne na la mwisho, ili kusubiria maoni yenu, ninaandika badili Badili 50% kuwa desimali. Ukishakuta swali la namna hii ni rahisi sana. Cha msingi ni kuandika ile 50 uliyopewa bila asilimia na kuweka alama yetu ya kugawanya kwa 100. Badala ya kugawanya kwa 100 tulisema unaweka desimali mwishoni mwa namba na kuirudisha mara mbili nyuma, 1 2, itawepo mahali hapa. Hakuna desimali utakayoisoma bila kuanza na namba, na tukianza na namba sifuri basi itakuwa imependezesha zaidi, ni 0.50. Ila sifuri baada ya namba, kama ulikuwa unafuatilia kipindi kilichopita, utajua kwamba sifuri hii itakuwa haina kazi. Kwa hiyo jibu letu itakuwa ni 0.5. Kwa njia hii tayari utakuwa umemfundisha mtoto vizuri na utalipunguzia taifa mzigo wa kusema kwamba hesabu ni ngumu. Karibu na tuendelee na kipindi kutoka.